Sioni mbele basi. Sasa
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama mchezo wa leo. Tumepata matokeo mabaya ambayo hatukuyatarajia, yanaumiza matokeo haya kwa sababu ni mechi ya kwanza ya kimashindano, lakini kama haitoshi unapoteza dhidi ya mpinzani wako namba moja. Kwa hiyo kwa muktadha huo ni matokeo ambayo yanaumiza. Unapokwenda kwenye mechi kubwa unategemea kupata matokeo mazuri. Unapopoteza maana yake ni kwamba inakuwa ni hasara kwa upande wako. Kwa upande wetu kama Simba Sports Club, pamoja na kupoteza mchezo leo, lakini tunayo furaha kubwa, yaani ni tumefungwa, lakini tunayo furaha kwa sababu tumeiona timu yetu, tumeridhika na kiwango cha timu yetu, tumeridhishwa na mradi ambao tumeuanzisha, na hakuna mashaka ya kwamba tutakuwa na timu imara sana msimu huu na misimu inayokuja. Misimu iliyopita tulikuwa tunafanya vibaya, na baada ya tathmini tukajiridhisha kwamba wachezaji tuliokuwa nao hawawezi kutusaidia tena, wamebaki majina, ubora wao na uwezo wao umepungua. Tulichoamua ni kuwaondoa wale wote ambao hawawezi kutusaidia, na unapoondoa wachezaji kwa kigezo cha umri na kwa kigezo cha kupungua ubora, maana yake inakulazimu kuingia sokoni na kuchukua wachezaji wenye umri mdogo na wenye ubora mkubwa, na hiko ndicho ambacho tumekifanya, kuchukua wachezaji wenye umri mdogo na wachezaji wenye uwezo mkubwa. Tumepoteza, lakini kila mwanasimba ana furaha kuona timu yetu imecheza vizuri hii leo, na mimi kwa mara ya kwanza timu yangu inapoteza, lakini katika moyo wangu najisikia fahari na faraja kubwa kwa sababu timu inafanya vizuri. Na ukiangalia kikosi chetu cha leo, 90% wachezaji wote ni wapya. Ukitoa Kapombe, ukitoa Shaba, ukitoa Muzamil, waliobaki wote ni wapya. Anadaka golini Musa Pinpin Kamara ambaye ana siku 5 pekee tangu amekuja Tanzania. Amefanya mazoezi mara 5 pekee na wachezaji wengine, lakini tazama kiwango chake ambavyo kimekuwa bora. Mtazame Juga Fernandes Mavambo ambaye ni nyota wa mchezo wa leo, namna ambavyo ametakata, utafikiri amezaliwa Benjamin Mkapa. Angalia na wachezaji wengine namna ambavyo wamekuwa na kiwango bora sana leo. Kusema ukweli, tunayo faraja kubwa ya kwamba msimu huu tutakuwa na timu bora yenye ushindani, na kwa mara ya kwanza mimi tangu nimeanza majukumu yangu Simba Sports, nimeona timu imepoteza, lakini mashabiki wanawapigia makofi wachezaji. Wakati basi liliondoka, mashabiki wanawapigia makofi wachezaji, ni kwa sababu wameridhika na kiwango ambacho kimeonyeshwa. Kiwango hiki ambacho kimeonyeshwa, maana yake ni kwamba wanapozidi kuzoeana, wanapozidi kuzoea, muunganiko unapozidi kukaa sawa sawa, huko na kuelekea tutakuwa na msimu mzuri sana. Kupoteza ngao ya jamii hakutuumiza sana, kwa sababu msimu uliopita tulipata ngao ya jamii pale Tanga, lakini hatukuwa na timu imara na matokeo yake tukapoteza makombe yote makubwa. Sasa timu hii tuliyokuwa nayo inaonyesha ni kwamba ni timu imara. Na timu imara maana yake ni kwamba iwe na consistency, iwe na mwendelezo mzuri. Hii ni kusema ya kwamba kuendelea msimu na kuendelea tutakuwa na matokeo mazuri kwa sababu timu yetu inaonyesha kwamba ni timu imara. Ndugu zanguni waandishi wa habari, niwaambie tu kwamba Simba Sports Club timu tunayo msimu huu, timu ya maana mno tunayo, timu ya kiwango cha hali ya juu mno tunayo msimu huu, na timu ya hatari vibaya mno tunayo msimu huu. Hapa ninapozungumza na wewe, yule Kamara amefanya mazoezi siku 5 tu. Hapa ninapozungumza na wewe, Valentino Mashaka hajacheza. Ninapozungumza.
Ya pili au ya tatu ya kwanza.
Bado na mshindi wa tatu
Mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu ni nani?
nenda kwa niaba ile mshindi wa tatu.
Hiyo haina nguvu kama hii ya kwanza baba. Unajua hii kombe nilishikilia mimi. Leo wanasema ubao ubao, lakini nilishika mimi huo ubao. Ndio leo wanagombania hapa. Wacha wapige makelele. Ila sasa tutakutana tena. Mimi bado nawataka.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Young Africans ni bora.
Sio bora, imebebwa. Imebebwa.
Mara tatu mfululizo mara tatu mfululizo
Nini? Babu nikwambie, nyuma nilikuwa sina timu. Sasa hivi timu ni mpya. Nyinyi mshachukua maduka. Ila sasa mtajua. Hapo mtajua kwamba kweli maduka yamekuwa zidi. Hakuna yule lazima kaingia nafasi ya ngapi au muda gani kaingia? Dakika 95 ndio mtu anaingia. Dakika 95 dakika imebaki nini?
Ndio unaingia tu mchezaji
Umekosoa. Kwanza wewe uko na kunywa supu unapiga hayo mabango nini? Wewe ni chizi. Wewe moja ndio
watu wamepimwa umri au hajapimwa?
Leo tumeshapima umri, tumeuona. Tumeuona umri.
Nani nani kapimwa umri leo umeona?
Ya bado. Leo. Hebu. Mimi sijui nikwambie vipi ili nielewe. Sababu au champion kwa onekana waje kuonekana yuko ndani. Haonekani.
Wana uongo.
Alipotoka kwenye akili ndio akaonekana. Na ngoma ndio watu wale waje kuonekana ndio kama watakawa na kuja kwa hamna kitu bado. Timu ndio tunarudi ndio tunaanza. Ndio hiyo. Angalia wachezaji wangu na wachezaji wao. Wangapi kweli?
Mtane vipi?
Baba, ukisema mpira ni wewe pale. Baba,
Ubaya ubwela, sio ubaya ubwege. Huo ni ubaya ubwege.
Zote mdogo mdogo akipata mafanikio wakati
mara ya tatu mfululizo na kupiga baba. Mara ya tatu mfululizo.
Wadogo wakipata mafanikio ambao bado mlao mdogo sana.
Refa. Mshukuru refa
Lakini nachoomba refa huyo huyo Simba katunyima penalti yetu mara ya mwisho kabisa dakika
Na refa huyo huyo katunyima penalti yetu na goli zetu mbili.
Maana yake ndio mpira ulivyo.
Na mimi ndio magoli yangu mawili na penalti yangu
wananchi pamoja na mashabiki wa Yanga. Mimi kikubwa nachoomba, mimi naombeni mnisamehe kitu kimoja tu.
Sema.
Niwaahidi ndugu zangu mnionyee kipara, lakini mtoto wenu nimekosea, naombeni mnisamehe. Huu ndio mpira. Mpira ni matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda, na kutoa sare. Watano wametuadhibu kwa goli la dakika za mwanzoni kipindi cha kwanza. Unaelewa? Lakini ongea yao lazima wasifie wachezaji, lazima msifie Max Nzengeli kapata nafasi moja na kaitumia. Pacome hajatumia nafasi yake. Max Nzengeli Max Nzengeli ile offside.
Anakataa.
Ile ni offside. Mimi nachoomba mashabiki wa Yanga, nipo chini ya miguu yenu, naombeni kabisa, nipo chini ya miguu yenu, chini ya miguu yenu ndugu zangu, naombeni kabisa. Huu ndio mpira, lakini naomba kitu kimoja mzee wangu na ahidi kwenye ligi 2024 kila mechi ni pointi tatu kama nilivyosema. 2024 2025 nishavurugwa maisha ndio wanavyoona. Hapa nilipo kama nikigongwa na gari sijui kama nitapita njiani. Kikubwa na ndugu yangu ananishika mkono mpaka nafika Kisarawe tu, mpaka hivi tunafika, tunaomba hongera yao mashabiki wa Yanga pamoja na timu kwa ujumla, wametuadhibu. Kikubwa mpira ndio ulivyo. Mimi nachoomba ndugu zangu waandishi habari, mnisamehe niliwaahidi kiao. Nashukuru ndugu yangu.
Leo ni nani amepimwa umri? Maana mlisema mtawapima watu umri leo.
Ama ndio wapima umri, kumbe wazee nao wamo. Wazee nao wamo kumbe. Wazee nao tumejaribu kuwapima lakini nao wamepima. Wazee dawa ndugu yangu, nimekubali leo. Katika maisha, katika nchi bila wazee nchi haiwezi kuongoza. Hata Mama Samia mwenyewe ana kabineti ya wazee pale Ikulu. Maana wazee kweli dawa. Naomba ndugu zangu wazee wa kina Chama pamoja na Pacome Zouzoua, nyie wazee lakini mpo vizuri, mnacheza mpira mzuri. Nashukuru sana.
Unataka kuniambia leo pengo la Chama
Yaani huyu Baleke, pengo la Saido limeonekana? Alionekana. Baleke kaondoka nusu ya msimu na yake hajamaliza msimu. Pengo lake alipo kwenye timu ya Simba. Wale pengo ambalo mimi naweza nikaliona ni la Chama. Chama alikuwa anacheza, maana yake kamaliza mechi yote Chama kwa anacheza. Pengo ni moja tu kwa Simba. Ni Chama basi, lakini pengo la Kilonga Limeshikwa. Mtoto nani yupo vizuri, Chemaloni yupo pamoja na Gilbert Fernandez, wanacheza mpira vizuri. Gilbert Fernandez anatembea uwanja wote, maana yake timu ipo vizuri.
Waka kunaambia Chama ndio pale ndio kupata matokeo.
Matokeo tumepata. Ndio maana Chama mimi nakwambiaje, Chama kama akianza kuingia kwenye timu first level, mimi nitakuja kutoa shilingi milioni 1, lakini Chama kaja kuingia dakika 85, ile timu kuna watu, Chama hawezi kupata namba kutoka Aziz Ki ndio kapata Chama namba. Maana yake Chama amekosea kwenda Yanga, angebaki Simba angetusaidia sisi.
Bora angebaki Simba.
Bora angebaki Simba Chama.
Wewe unawaambia nini wana Simba sasa?
Wana Simba mimi nachoomba tusikate tamaa. Timu yetu bado ipo vizuri. Ndugu zangu tuungane mkono na viongozi wapambanie timu. Wote nipo nao ndugu zangu kama hivyo hawa. Wote wananisapoti, wanajua jinsi ya mkoa wangu wanapata shida. Kwenda kwa mzee. Mzee akakutana na wachawi.
Nimekubali kwa hiyo umekandwa mara tatu mfululizo.
Yanga wachawi.
Umekandwa mara tatu mfululizo.
Yanga wachawi.
Wamekuweza.
Wachawi.
Huwawezi Yanga.
Wachawi. Wameongoza.
Mara
Sana.